Na hapa nyota kutokea Zanzibar wako wanne na anayowakusanya ni Baka. Inawezekana ni kaka mkubwa anawaambia Ninju weka hapa, Casemiro kaa hapa. Huyu ni tofauti kati ya mechi hii. Save tatu za kiwango ambazo amezifanya zimewapa Young Africans taji hili. Lakini Edmund John akienda kusalimu pale meza. Azizi ya Andabwile Mwambalaswa kama nomination ya kutafuta mchezaji bora kati ya wale watatu. Kwa mtazamo wangu mimi, Azizi ana style kuingia kwa kile ambacho alikionyesha. Djigui Diarra, lakini Rushine Diruk ameonyesha kitu kikubwa pia. Pacome Peodoh Zouzoua anaingia kwenye rekodi la kuwafunga Simba mara tatu kama ilivyo kwa Maxi Mpia Nzengeli kwenye miaka hii waliocheza.
Yes.
Momo Doumbia mchezo wake wa kwanza mkubwa, Celestine Ecua. Huyu hapa Pacome Peodoh Zouzoua, nyota wa Young Africans ambaye kapigilia msumali mmoja ambao umetengeneza tofauti. Romain Folz miaka 35 na Young Africans anaianza safari yake. Si kocha msaidizi kama ilivyokuwa kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns ama wakati yuko Ghana kule. Kwa sasa ni kocha mkuu wa kikosi hiki na hii ni timu yake ya ufundi, madaktari, kit managers wale Mposo wanaonekana hapa. Lakini mkongwe kabisa kwenye benchi hili ni yule pale ambaye anafata baada ya security officer wa Young Africans. Huyu hapa Mpogolo, ukimpa shilingi 10,000 apokei kwa sababu ni nyekundu. Yeye anataka change iwe 2,000 au 5,000. Yuko Young African toka 1998 mpaka sasa, piga hesabu miaka 27. Umri wako huo kijana.
Yes. Mimi umri wangu mimi labda Hashimu Ibwe. Ikiwa ndo viongozi, seti ya viongozi na yenyewe ndo inapita ikiongozwa na rais wa Young Africans, makamu wa rais na wajumbe na excoms.
Mzee wa Yanga bingwa yupo. Ghalib Said Mohamed
Yes.
hajaonekana hapa, amelala mbele.
Ali Shaban Kamwe yupo pale kwa nyuma, lakini hii ndio sehemu ambayo watashangilia ubingwa wao wa ngao ambao wamekuwa wakiuchukua mfululizo, ngao ya jamii 2025.
Makamu Rais Arafat Haji. Lakini wananchi hao ni mashabiki wenye furaha kwa sasa, inawezekana duniani ukiuliza, kwani kuna mchezo mwingine unaendelea? Hakuna. Kama Manchester City walifurahi Jumapili katika dabi ambayo imetokea hapa, ni Young Africans
Yes, labda na Chelsea watafurahi dhidi ya United.
wanafurahi dhidi ya nani?
Yes, mazingira yote yako vizuri na hivi sasa wanasubiriwa ile protocol ya mgeni rasmi, hapana shaka kukabidhi ili taji kwa captain ambaye tayari yuko pale, na hili ndo taji lenyewe.
Mwendelezo wa furaha ambayo ilianza siku ya Ijumaa kwenye Yanga Day
Yes.
mpaka Jumanne, wananchi wanakuwa verified kwamba bado wao wanafurahi kutokana na kile ambacho kilitokea. Mgeni rasmi Mohamed Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri, akiwa anasogea na jezi yake ya Tanzania kwenda kukabidhi ngao ya jamii hii.
Anakwenda kupewa captain Bakari Nondo Mwamnyeto pale, anakabidhiwa tu kwanza, lakini kuna utaratibu, anamwambia subiri, nyinyi nendeni kwanza. Nendeni ili nakaa hapo kwanza, alafu inabidi amshukuru Mwenyezi Mungu. Ni utaratibu tu ambao yuko nao. Lakini captain ambaye alikuwa captain wa mchezo leo hii naye yuko pale kwa maana ya Dickson Job. Hapo dua inafanywa, dua.
FM kutoka Tabata.